Mwapapati kama hasidi na wazushi nyie, hizo zenu heka heka mimi hazinikondeshi mie, majungu mnayopika yanapita kama moshi mie, hivyo yani.
Ushaingia kwenye mahusiano mengine?
Mahusiano mengine naachaje kwa mfano?
Mbona hujayaanika mtandaoni, unaogopa kuibiwa?
Sasa hivi nataka kufanya kazi, sitaki kufanya tena vitu ambavyo vitakuwa havinipi chochote. So mamangu alikuwa ananiambia kwamba umeingia kwenye kazi ya muziki, tumekupa baraka, lakini hatukutaka wewe au hatutaki wewe ukawe sasa ndo ngoma isiyokuwa na mwenyewe yani.
Togwa la ngomani.
Kila ajaye acheze apige. Kwa hiyo nilikuwa kwanza napenda sana kumsikiza mamangu kwa kila kitu ambacho ananiambia. Kwa hiyo
Kama dawa, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimetimba Mashauzi Food Tamtam hapa Kinondoni kwa Isha Mashauzi originali, jike la Simba huyu hapa.
Queen of the best melody, no one is come to compare with me.
Ila Isha unajikuta unajiamini sana.
Sana kuliko neno lenyewe la kujiamini.
Ni kitu gani ambacho kinakupa huo imara kiasi hicho?
Confidence nilionayo kwanza kwa sababu kabila lilotokea. Wakuria ni watu ambao wanajiamini sana, lakini pia malezi nilokuwa nayo, mazingira yangu, watu naofanya nao kazi, mashabiki wanafanya najiamini, yani hivyo.
Hivi ushaingia kwenye mahusiano mengine?
Mahusiano mengine naachaje kwa mfano?
Mbona hujayaanika mtandaoni, unaogopa kuibiwa?
Sasa hivi nataka kufanya kazi, sitaki kufanya tena vitu ambavyo vitakuwa havinipi chochote. Yani nilifanya vile kumtambulisha aliyekuwa nikijua kwamba mambo yatakuwa mazuri, lakini haikuwa ilivyokuwa nataka. Kwa hiyo sioni haja tena kuonyesha mahusiano yangu. So sasa hivi naonyesha biashara zangu na kazi ninazofanya tu.
Hii ndio ukigongwa na nyoka ukiona hata kijani.
Jani tu likikupitia sema nyoka wewe, kumbe sio nyoka, jani.
Kwani watoto 2000 walimchukua yule wa kwanza au?
Gabi, hebu niache, wachukue tu. Kama ikachukuliwa na mimi nimechukuliwa. Nikuchukuliwa shilingi ngapi? Naogopa mwanetu kuchukuliwa? Achukulie. Sina habari. Nimeshwarika shwarika kama maji ya mtungini. Tuli habari. Sina habari, nafanya mambo yangu.
Mbona jike la Simba kama kimoyo kinakugonga?
So kweli haijawahi kutokea. It never happened. Never.
Lakini kuna wakati mzuri ambao huwa unaukumbukaga wa rafiki yako yule.
Of course maisha ndio yalivyo. Maisha yanatufunza, maisha yanatuonyesha, maisha yanatupa furaha hivyo. Kwa hiyo yani hauwezi kuwa umekaa na mtu kakaa mbaya alafu akawa mbaya kwa vitu vyote, sio kweli. Kwa upo wakati mzuri lazima ukumbuke kama mwanadamu.
Mficha unavyomficha mpenzi wako, lakini jina lake la mwisho katika yale matatu, jina lake la mwisho nani?
Ali.
Umelitaja kwa kusita sita.
Kwa yaani nilikuwa naangalia ni fulani fulani Ali.
Kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza leo Isha, anatamani kujua safari yako ya kuingia kwenye kiwanda cha muziki wa taarab ilikuwaje kwa ufupi sana.
Safari yangu ilianza mwaka 2006. Nilikuwa nipo tu nyumbani, nyumba ya pili alikuwa anafanya mazoezi, dada moja anaitwa Siza Mazongela. Mimi nilikuwa na shughuli zangu, napika zangu chapati, napika zangu wali, nauza hivyo. Kwa hiyo nikamwambia naomba kufanya mazoezi na mimi nataka kuimba. Masiara tu. Walikuwa wanaimba kwenye jengo la wazazi pale Kariakoo. Akanambia njoo. Nikaenda kufika, akanambia unajua eh? Nikamwambia ndio. Basi njoo kesho. Kesho yake kweli nikaenda, nikaimba. Kulikuwa na shemeji yake anaitwa Ali. Akasema bodi yake yani sio mbaya kwenye taarab. Yani bodi yake, yani mtu akimuona tu na hivi anavyojiamini, kwa sababu kwa siku ya kwanza tu afu simjui mtu yoyote pale. Kwa hiyo kile yani ile confidence ambayo niko nayo akasema basi mwache tuwe naye. Bahati nzuri kesho yake alikuwa na show. Akamwambia twende kwenye show, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda muziki, kwa sababu mimi sio mtu wa kwenda kwenye muziki nini nini. Sorry, ndio nikaenda. Nikaenda nikakaa kwenye stage, watu wanafanya vitu vyao, mimi nashangaa tena, pendo najifunza, najitikisa. Basi siku ya pili yake tukaenda kwenye melody ilikuwa inapiga pale Ilala Maxi. Kwa hiyo tumekaa pale mimi dada yangu na watoto wetu tumekaa tuna enjoy. Asi akatokea mzee mmoja anaitwa Mzee Mbizo, akamwambia dada yangu Lesiza, akamwambia niko na mwanangu mmoja anaitwa Mzee Yusuf, tunataka kuanzisha bendi, lakini bendi tunataka kuanzisha, tunataka kuchukua watu chipukizi kabisa ambaye hajawahi Kufanya mziki sehemu yoyote. Akaambia unataka mwanamuziki yule pale. Mimi tena ndio nilipokati tena sakata rumba nyimbo za Melody enzi hizo. Basi nimetoka pale dadangu akamwambia njoo njoo. Nakuja njoo. Nikaenda kufika ananiambia umemuona huyu anaitwa fulani. Haya, namwamkia akaniambia kesho njoo mazoezini Magomeni. Basi kesho yake mimi nikaenda mazoezini Magomeni. Kufika pale unajua nyimbo gani? Nikataja ile nyimbo ambayo niliimba kwa Siza. Kwa nikaimba ile nyimbo. Sasa sema anatufaa. Siku hiyo hiyo nikapewa nyimbo pale. Nyimbo tukapewa kama watu watatu. Tulikuwa mimi, Fatuma Shobo, sijui na mtu gani, sijui Miriam, lakini pia pale nilikuwa nimewakuta sasa master. Nimemkuta Hadija Yusuf, nimemkuta almarhum Mariam Hamisi, nikamkuta Lela mke wake, nikamkuta na Miriam Amur, nikamkuta sijui na mtu gani mwingine na yeye mwenyewe mzee Yusuf. Kwa hiyo nikasema hapa leo kazi kwangu kuna kazi. Basi kwa ajili ya ambavyo najiamini na ma confidence na nini, nikaimba nikapewa hiyo nyimbo, nikaambiwa haya kesho utakuja mazoezini. Siku ya pili nikaimba, siku ya tatu ya nne nikaenda karekodi nyimbo inaitwa Hayanifiki. Hapo ndo maisha yangu ya muziki yalipoanzia.
Hayanifiki ndio ngoma yako ya kwanza ukiwa na Jahazi Modern Taarab, na ni ngoma kubwa sana na ni ngoma ambayo inaishi sana.
Ya kwanza. Yeah.
Baada ya kutoka ile nyimbo, mitaa ilikuwa inasemaje?
Baada ya kutoka ile nyimbo, kwanza mimi mwenyewe kwanza nilimfanyia surprise mamangu. Sikuwahi kumwambia kwamba nilikuwa na hustle hivi na hivi na hivi na hivi kwenye muziki na nini na nini. Ukifikiria na mamangu anafanya muziki. Kwa hiyo nikachukua ile cassette enzi hizo nikampelekea mama. Mama, he, umeimba wewe? Umeimba vizuri. Nikasema alhamdulillah kwamba mpaka mamangu ameikubali. Ni pale nikapata baraka kiukweli. Ndio maana mimi kila siku naambia watu, ukiwa unafanya jambo lolote, usipopata baraka ya wazazi, hata wewe wanakulipa milioni kwa kila saa, huwezi kutoboa. Baraka ya wazazi ni kila kitu, hususan mama. Kwa hiyo mama aliposikia ile nyimbo Allahumma fila rahma maskana fi jana, akanipa moyo nzuri. Umeimba wapi? Ndo nikaanza kumwambia. Kumbe na yeye mamangu anajuana na mzee Yusuf, ni mtu ambaye anataniana hivyo. Basi kwa mamangu akawa radhi hata mimi kufanya kazi na mzee. Kwa hiyo hivyo. Mara ya kwanza naimba ile nyimbo baada ya kumaliza kurekodi ilikuwa ni Police Officers Mess. Walikuwa wanafanya kuaga sijui askari sijui kitu gani sijui sikumbuki vizuri, lakini pale Police Officers Mess ya Oysterbay mbele ya Coco Beach pale ndio nikaimba kwa mara ya kwanza. Nikaona watu wameipokea, nikasema wow, kumbe ndio inavyokuwa hivi. Basi baada hapo tena ma interview yakaanza, msanii mpya, msanii mpya, na wakija pale mimi tena nacheza kama chizi alokosa ndugu zake kwenye stage. Basi watu wakiniona vile wakawa wananipenda. Basi ndio hapo ikawa hivyo, yani jambo na kwa upande wangu kiukweli ilikuwa rahisi sana hata katika kutambulika katika kufanya kazi, yani confidence is everything kiukweli.
Ustaa ulianza hapo na hapo hapo ndo zikaanza zile kashikashi. Baadhi ya watu wakawa wanakuona kama kioo cha jamii, wengine wakawa wanatamani kukaa pembeni yako, hususan usumbufu wa wanaume. Ulikuwa unauepuka vipi?
Kwanza kitu ambacho mimi niko nacho, mimi I'm very
Hapo patamu hapo
I'm very beautiful kiukweli. So mamangu alikuwa ananiambia kwamba umeingia kwenye kazi ya muziki, tumekupa baraka, lakini hatukutaka wewe au hatutaki wewe ukawe sasa ndo ngoma isiyokuwa na mwenyewe, yani
Togwa la ngomani.
kila ajaye acheze apige. Kwa hiyo nilikuwa kwanza napenda sana kumsikiza mamangu kwa kila kitu ambacho ananiambia. Kwa hiyo hata watu walikuwa wakija, I was like okay, okay, okay. Alafu mimi ukiniona kwa confidence nilionayo, ni ngumu sana kunitongoza hivi hivi. Yaani utokee tu huko ulikotoka ukurupuke kama chafi eti wewe manake wewe. Kwanza ukija tu okay, sawa, unanipenda? Okay, asante. Mtu anaona huyu naye mbona mkaksi sana. So kiukweli sijapata shida sana kwenye upande huo wa kusumbuliwa na wanaume. Sijapata.
Kuna watu wakawa wanakuhusisha na mfalme Mzee Yusuf, labda mna mahusiano. Hebu tuambie leo, kulikuwa na mahusiano au kuna hizo za watu?
Tuna mahusiano kama vile mtu na mwanawe, ndio uhusiano letu lilivyo.
Hamkuwa kwenye mapenzi?
Mzee kwanza ni mtu ambaye kwanza anampenda sana mtu ambaye anajitolea kwenye kazi. Anafanya kazi kwa bidii, mwenye kuchapa kazi vizuri, mwenye nidhamu ya kazi. Mzee anapenda userious kwenye kazi. Ni mtu wa masiara sana, lakini nje ya kazi. Lakini mkishakuwa kwenye kazi, yeye anataka kazi iongee. Kwa hiyo kwanza alikuwa akinipenda kwa sababu nilikuwa ni mfanyakazi mzuri. Yaani When niko stejini siboi. Yaani hata nikiwa na stress zangu, si uko labda nimeachika au ni mtu kanikera, sizileti kwenye kazi. Yaani kazi yangu nitafanya vizuri, nikimaliza hapo ndo nitaendelea sasa na mpanga zangu, maana hichi hichi hichi. So mzee alikuwa ni mtu ambaye ananikubali sana kwenye kazi. Yaani akiamini kwamba ana zao ambalo yeye mwenyewe anajivunia kwamba hata mtu akimwambia niletee mtu wako, labda nataka mtu wako, atasema mpeleke Isha, kwa vile ambavyo. Kwa hivyo tu hakukuwa na mahusiano yote kati yangu mimi na yeye.
Kati ya nyimbo ambazo ushawahi kuziimba Jahazi, Modern Taarab, Nyimbo mbili.
Mimi nimeimba nyimbo mbili Jahazi.
Nyimbo yako bora ni ipi?
Nyimbo yangu bora ni Hayanifiki, kwa sababu ubora wake unakuja kwamba kwanza ndio nyimbo ya kwanza ilonitambulisha, na hata ukitaka kuangalia nyimbo ya Hayanifiki ukija na nyimbo ya Wenzenu Midomoni, ukiangalia na nyimbo ya labda useme Kila Mtu na Mtue au Mama Nipe Radhi, utaona kuna gap kubwa sana, yani utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo nyimbo yangu bora kwanza ni Hayanifiki, kwa sababu ndio nyimbo ya kwanza kunitambulisha kwenye muziki. Lakini ukiniambia nyimbo gani naipenda katika nyimbo zangu zote, nyimbo ya Nani Kama Mama.
Umesema kuna gap kati ya hizo nyimbo. Gap lake likoje? Hebu tuambie hapo.
Yaani utofauti wake ni kwamba mtu anajua kabisa kwamba huyu alikuwa sasa hivi anajifunza, huyu hapa sasa hivi amekomaa. Huo ndio utofauti wake. Yaani mtu akisikia tu anajua kwamba mimi mwenyewe pia huwa yani najisikia tu nikiimba hongereni nawapa kwa mloya dhamiri. Nitaongea na mzee kama atakubali, ataniruhusu, naweza kuirudia.
Nadhani anaweza kukatalia au kuirudia.
Hawezi kunikatalia, na ndio maana hata kwenye kunipa nyimbo alinipa nyimbo ambayo alihisi naiweza. Mzee anajua kumsoma mtu kwamba huyu nikimpa hii anaiweza, hii haiwezi, hii huyu atatoka kwenye, yani hivyo yuko vizuri. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kukataa.
Kipindi ambacho mzee aliamua kusimama kwenye muziki, kilikuwa na athari yoyote kwenye muziki wa taarabu kipindi hicho ambacho nyinyi mnaendelea na game?
Ni moja kati ya maswali ambayo sipendi kuyaulizwa.
Kwa nini upendi kuulizwa?
Basi tu. Yaani mimi sipendi kumzungumzia mtu.
Kuna
Lakini kuhusiana na yeye kuacha, fine, kila mmoja na ambavyo anaona. Lakini mimi naona kulikuwa hakuna athari yoyote. Kwa mimi maono yangu. Hakuna athari isipokuwa tulikuwa tu tumepunguza nguli kwa maana hiyo, lakini sio kama kulikuwa kuna athari yoyote. Bado kazi zilikuwa zinaendelea kutoka, watu wanafanya kazi na amerudi amekuta bado kazi zipo na anaendelea pale alipoishia, basi mambo yanakuwa mazuri.
Kurudi kwake mzee Yusuph kuna namna kumeamsha mziki wa taarab tena, kwa maana ya kusema kwamba wale manguli wa taarab ambao ukiwataja na hata mashabiki wakisikia kwamba wapo wanakupa amsha amsha kwako.
Yaani hata usimalize hilo swali, I have no comment. I have no comment for these questions.
Hamna amsha amsha yote ambayo imekuja kwenye taarab?
I have no comment, Gabby.
Juzi tumeona ameachia nyimbo, lakini pia wewe majuzi nayo umeachia ngoma. Inaonyesha kabisa kwamba soko la taarab sasa linaendelea kupanda juu kwa namna hiyo. Kuna siku nataka tutegemee kuwaona wote mkiwa kwenye stage kama ma CEO na mnafanya muziki kwa pamoja, itawezekana au tunaweza tukakuta siku moja kwenye ngoma moja mzee Yusuph na Isha Mashauzi?
Yeah, akikubali mimi niko tayari. Akikubali mimi niko tayari muda wote.
Unatamani hicho kitu kitokee?
Sijawahi kuwaza, lakini ikiwa itawaza nitataka, basi sidhani kama anaweza kupindua. Sidhani. Sababu yeye mwenyewe anapenda vitu vizuri.
Tuongelee Kacheze Unakochezaga. Baadhi ya watu wanasema umepeleka dongo, na hili dongo inasemekana umepeleka kwa boyfriend wako wa zamani Mabango. Kuna ukweli?
Hata wewe pia Kacheze Unakochezaga.
Kweli? Nimekufanya nini mimi?
Yaani wewe kacheze tu unakochezaga, hizi sio level zako.
Jamani.
Kwa kifupi mimi mwalimu wako.
Usha jamani. Isha, tuizungumzie show yako. Umejipangaje? Tumezoea kuona watu kwenye show akitajwa Isha Mashauzi, watu wanakuwa na kiu naye, akija Isha ataimba nyimbo mbili, show imekwisha. Hii inakwenda kuwa show ya namna gani?
Hii itakuwa ni show ambayo naamini watakao kuwa wamekuja panapo haina uzima wataenjoy sana. Nilikuwa nina program kila baada ya mwaka fulani nafanyaga Isha's Night pale Mango Garden enzi hizo. So huwa naimba kuanzia saa 3 mpaka saa 8. Sasa hii kwanza show itaanza mapema. Tunavyotarajia tuanze saa 2. Na kuanzia hiyo saa 2 mimi nitakuwa kwenye setup mpaka saa 8, saa 9 itakapokuwa show imeisha. Na hakuna atakayekuwa ameondoka pale ameboreka, kwa sababu kama nilivyosema ninaimba taarab, ninaimba bongo flavor, ninaimba muziki wa dance and rumba. So naamini kabisa siku hiyo Watu watasema wao wanataka nianze na ipi, nimalize na ipi. Yaani itakuwa na nini kabisa. Muda watakaopumzika ni ule muda ambao labda kuna setup nyingine inafanyiwa, kwa sababu tutakuwa na setup kubwa na tunatarajia kufanya ukumbi ambao utakuwa una hadhi, lakini pia watu wataingia, watakaa wakiwa vizuri, wataenjoy. Yaani mtu hata akiwa nyuma kule anaona Isha kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo mimi naamini tumejipanga vizuri na naamini tutafanya kitu kizuri.
Nilitegemea leo nikikuona kwenye presi ukiwa umevaa mavazi yale ya kitaarabu, lakini nimeona unyamwezi ni mwingi, yani kama mbongo flavor fulani hivi. Kuna namna unakwenda kuibadilisha taarab kwenye mavazi.
Unyamwezi ni mwingi mwanetu, mambo hayo. Kwa nini kiasi nivae magauni mara hivi? Naficha kitu gani? Siogopi dudu wala mende. And of course, kabla sijawa muimba taarab, mimi haya ndo yalikuwa mavazi yangu. Kwa hiyo lakini baada ya kuja kuimba taarab ndo nimekuja kubadilisha. Lakini kiukweli kabisa before sijaanza kuimba taarab nilikuwa napenda kuvaa hivi. Kwa wanaonijua wanajua. Kwa hiyo naamua tu yani mwenyewe, sikwambia najiamini kuliko neno lenyewe najiamini, Gabu nielewe au?
Unajiamini?
Hii kuliko neno lenyewe najiamini.
Ninalo hapa neno nikasema silifichi, na mimi sinajiamini. Ngoja nikuulize, nasikia siku hiyo ndio unaenda kumtambulisha mpenzi wako.
Hey, hey! Ah. Cheke nenepe.
Mbona cheko hiyo?
Konde nina shida gani? Au nataka nikutambulishie hapa hapa?
Ah, itapendeza.
900.
Nimeyapata mimi maisha siku hiyo, amesema kabisa watu wajipange, anakwenda kutambulisha
Of course, kwa sababu siwezi kuwa sina mwenyewe. Na nikimtambulisha sasa hivi itakuwa mapema sana. Yaani siku atakao kuwa ameniona nimeingia naye ndo huyo huyo. Kitu fulani vicheupe rangi ya mtume. Sio unanielewa?
vitu vyako.
Hii. He. Kule kwingine nilipotea njia tu.
Ah, usiniambie bana.
Lakini vitu vyangu rangi za mtume.
Usiniambie. Umepoteaje bana?
Ndio nakwambia rangi ya mtume fulani hivi, yani wewe mwenyewe ukimuona tu wapata kuchachawa.
Au umeamua tu kubadilisha rangi?
Ah. Basi tu nataka nikipata mtoto kidogo awe tetracycline. Upande mweupe upande mweusi.
Wewe tena.
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo kule unasema
Kule wapi tena? Gabi, hebu niache.
tumesikia tumepotea njia, si?
Sasa ndio hivyo, kupotea ndo kufika.
Ni kweli ulipotea njia?
Wapi? Gabi niache, sitaki.
Na utulivu wa huku ukoje? Huko ni tofauti na kule?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yaani huyo mpaka anasema mwenyewe nipe adhabu ile unaonipaga. Si nyamazi baby.
Ulichukua muda gani mpaka kuamini kwamba anakupenda, unamjali, utampikia, atakuwa mume?
Au uzuri wangu mimi I know how to read the body language. So sina haja kukaa na mtu miaka 3 ndo nijue kama ananipenda. Dakika 5 tu tukiongea najua huyu ananipenda, huyu hanipendi.
Utatulia kwenye ndoa, maanake wewe kupika unapikia Tamtam Food.
Si ndo atakuja kula huku kutamtam food. Mimi natulia kwenye ndoa, natulia mimi, wewe unanijua unanisikia.
Kuna muda
Wewe yeye mwenyewe ananiita genius.
we.
Hey.
Ni vitu gani viwili ambavyo hatuvijui kabisa?
Hey! Niulize kama nampenda.
Unampendaje?
Hicho ndio ambacho unataka kuniuliza. Nampenda sana. Sana. Yaani ukifungua moyo wangu, I'm so happy to be with you. Yaani he the man ambaye ana deserve kuwa na mimi. Sio msumbufu. Yaani mzungu, yaani sio unanielewa?
Nataka nisikie sifa zake.
Yaani hivyo.
Unamwaga maua udugu wangu.
Yaani ni mtu ambaye ana upendo wa kweli, ana huruma.
Umejisaulisha taa kule.
Mpaka kichwa kinaniwasha.
Usiniambie. Unataka kuniambia unatamani aje kukuna yeye?
Vitu vingine waga nafanya yeye. Sifanyi mimi.
Unapata raha.
Hata mgongoni, baby mgongo unauma. Na nafanywa massage. Sijui we Gabi we usiombe. Duniani hapa kuna watu wamelelewa. Yaani kuna muda wanajiuliza mama yake nikampe zawadi gani?
Unayatupa maneno. Isha, unayatupa maneno.
Nakwambia hivi kuna muda najiuliza mama yake nikampe zawadi gani?
Na umepanga umpe nini baada ya kumtambulisha siku hiyo kwenye show?
Yeye moyo wangu auchezea anavyotaka.
Na mama mkwe?
Mkwe anakula pa DM kama kawaida.
Isha, tukumbushe kidogo na nyimbo 2 mpaka 3, tukianza na Hayanifiki, lakini pia nyimbo za Mashauzi Classic.
Yeah. Yani kwa kuimba.
Akapela kidogo. Tukumbushe bwana. Tuanze na Hayanifiki, wimbo ambao ulikuleta kwenye kiwanda cha muziki wa taarab.
Hongereni nawapa kwa mloya dhamiria, santeni na shukuru kwa mlionifanyia, na muamini Manani ndo namtegemea, ndo nguzo ya amani niliyoegemea, Yatonifika inshallah.
Mashallah, mashallah. Sasa nyimbo hii ndio kwanza kuanzia la fujo. Na baadhi ya wasanii wenzako wakaanza kukuchukia. Anaimba kapendelewa, nyimbo nzuri kapewa yeye.
Wao walitakaje wapae wao?
Tunakumbuka yale maneno yalikuwa yanatokea.
Mpewa hapo konyeki, aliyepewa kapewa, hata mkifanya chuki bure mnajisumbua. Aliyepewa kapewa na ala hapo konyeki, kwa alichojaliwa wallahi ha, sijui unanielewa.
Na yakiwa na kukuta maneno kama hayo, huwa unatumia wakati gani kuhakikisha kwamba unaachana nayo unaendelea kupiga kazi?
Sijawahi kufuatilia vitu vya vingine, ndio maana unaniona naendelea vizuri na nenepa na nawiri. Rangi yangu unaiona iko kama ndizi mzuzu ya kuchoma, unaiona?
Ah, mwenyoka rangi moja.
Kwa yani mimi I don't care what people say. The only thing I'm care it's about my life, my situations and programs zangu basi. Lakini nikitaka kujiumiza kichwa eti niende kwa huyo kasema nini, ah we, it is on you but not for me.
Ili mtu awe rafiki wa Isha Mashauzi, mwanamke
Ngumu sana.
unatamani awe na sifa zipi?
Sifa ya rafiki mwanamke, kwanza awe mchapakazi. Kwa sisi kuwasiliana kwetu kuwe ni kazi, lakini pia kuwasiliana kwetu kuwe ni kwa sababu, yani tunawasiliana kwa sababu tunataka kujuliana hali, lakini sio asubuhi umenipigia simu, mchana umenipigia simu, wewe hela unatafuta saa ngapi? Kuleo unalia saa ngapi? Mume unakaa naye saa ngapi? Umbea saa zote. Mimi sina group, si chati kwenye group. Mimi muda wote niko busy. Nikitoka ofisini hapa nimeenda zangu kuimba. Nikitoka kuimba ukiniona niko nyumbani basi nimeenda kulala. Kwa mimi rafiki anayetaka kuwa rafiki na mimi kwanza awe mchapa kazi. Awe na huruma, awe na utu, awe na hofu ya Mungu. Asiwe muongo. Rafiki muongo mimi hatuendani. Kwa sababu mimi sio muongo, sio mbea.
Shemeji yangu mpya unatamani umpe watoto wangapi? Afurahi na roho yake. Ajue umemkabidhi moyo.
Kwa umri huu nilionao, tuombe majala ya Mungu. Maana mimi naweza nikasema wawili, kumbe Mungu kaniandikia kupata mmoja. Kwa hiyo kitakachotokea ndio hicho hicho. Inshallah tutapokea jaala zake.
Maliza na kapela ya mwisho. Uipendayo.
Mie bure mwapapati kama hasidi na wazushi nyie, hizo zenu eka eka mimi hazinikondeshi mie, majungu mnayopika yanapita kama moshi mie, hivyo yani.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.